Mwamuzi akitoa maelekezo kwa walinda milango wakati penalti inapigwa, nini ambacho anatakiwa kufanya? Kwenda kucheza mkwaju wa penalti wa kwanza, Gabi Joseph. Haya, tazama, Gabi anafunga, piga penalti moja maridadi sana Gabi. Nasir Mkumwila miongoni mwa walinzi, mkwaju wa penalti kwa Mtibwa. Nasir Mkumwila anaweka ndani ya kamba, anafunga penalti. Alikwenda kuipiga ile ikaenda juu kule, nzuri sana hii penalti. Bravo Bakari Abdul Muhammad. Abdul Muhammad anafunga funga penalti ya pili kwa Azam, kiweka penalti mbili zote. Alimhamisha mlinda mlango Razak Shekimweri. Haya, kwa Mtibwa sasa, Haruna Mohamed, penalti hiyo kwa Mtibwa. Haruna Mohamed, Haruna Mohamed anafunga, kwenda kufunga Haruna Mohamed. Haya, wanakimbia tu milingoti walinda milango. Wa kulia Maulidi Juma kwa upande wa Azam Football Club, Maulidi Juma, Juma Maulid dhidi ya mlinda mlango Shekimweri. Maulidi anafunga penati kali sana hiyo, pigwa na mlinzi wa kulia Maulidi Juma. Saidi Yusuf ambaye amekuwa na kiwango bora kwa dakika 120. Saidi Yusuf anafunga, weka mpira ndani ya kamba. Saidi Yusuf 3-3. Haya, Ashraf Maulid, Ashraf Maulid anafunga kwenda kuweka kambani mpira na staili yake ile. 3-4, 3-4. Wanahamishwa tu lina milango hapa. Mlinzi huyo John John kwenda kupiga mkwaju wa penalty. John anaweka ndani ya kamba. Ah. Ehe. Ah. Haya, kwenda kupiga kaenda kugonga nguzo ile, ikatambaa na nyavu zile, anakwenda nahodha Twalib, Twalib Mohamed. Twalib anafunga vizuri sana Twalib. Tazama hiyo, ilienda ndani ya kamba vizuri. Penalti ya Twalib Mohamed nahodha kwa upande wa Azam Football Club. Jabiri Mwaya, Jabir anaenda wapi? Jabiri Mwaya, Jabiri Mwaya anafunga. Mikwaju yote imeingia ndani ya kamba. 5-5. Mikwaju yote mitano imeingia salama usalimini. Hakuna mlinda mlango yote alionyesha jitihada ya kucheza mikwaju ya penalti. Lauren Lotti, Roland Lotti anaweka ndani ya kamba, kwenda kufunga Roland Lotti. Penalti yake nzuri Roland. Omar Suleiman, Omar Suleiman anafunga.
Wanakwenda Azam Football Club sasa. Athumani Kombozi, Athumani apoteza mkwaju wa penalti, anapoteza mkwaju wa penalti Kombozi Athumani. Tazama, alikwenda akateleza, alikwenda akateleza Mkombozi Athumani, alikwenda akateleza Mkombozi Athumani, tukaenda juu ya lango. Bravo Bakari ana lipi la kusema mlinda mlango wa Azam Football Club. Nixon Mosha, Mosha anacheza mlinda mlango Bravo Bakari. Mosha anapoteza mkwaju wa penalti, Mosha anapoteza mkwaju wa penalti. Bravo Bakari anaambia ni akili tu, ni akili tu ambayo penalti moja moja anapoteza. Mosha anapoteza mkwaju wa penalti. Haya, shughuli inaendelea. Jefferson Mwaikambo, Jefferson Mwaikambo, twende kazi hiyo hapo, anaiweka ndani ya kamba. Mtibwa Sugar alikwenda kuifuata ile na kunyosha tu mikono, unaweza kusema namna hiyo. Yasin Mohamed, Yasin Mohamed kafunga kirahisi sana ile. Yasin Mohamed anaweka kambani. 7-7 katika penati 8 ambazo zimepigwa, kila timu imepoteza mkwaju mmoja wa penati. Haya, kwa upande wa Azam Football Club, Kasim Ali dhidi ya Sheki Mweri. Kasim Ali, Kasim Ali funga moja penati maridadi sana, weka ndani ya kamba. Wanakwenda Mtibwa sasa. Ezekiel Eusebio, Eusebio, Sabio anafunga, alifuata Bravo Bakari, alifuata Bravo Bakari. Ulikuwa hutaki kupiga mkwaju wa penalty, itakukuta tu. Tayari wachezaji 9 kila upande wameshapiga mikwaju ya penalty, wakisalia wachezaji wawili kumaliza vikosi ama idadi ya wachezaji 11. Jamal Saleh akicheza vyema kwa dakika 120 anakwenda kupiga mkwaju wa penalty kwa Azam Football Club. Jamal left footer, Jamal anapoteza mkwaju wa penalty. Jamal anapoteza mkwaju wa penalty. Amecheza Razaki Sheki Mweri. Kama atashinda hii ama atafunga hii. Hii ni penalty ya Jamal Saleh. Alikwenda kuipeleka alipokwenda kulala Razaki Sheki Mweri. Saidi Salum, Said Salum anapota! Finali wanakwenda Mtibwa. Mabingwa watetezi wanakwenda finali ya michuano ya Under 20 2021 22. Tabasamu alipo kwa Jamal Saleh, mkwaju wa penalty ikiwa gharimu vijana hawa wanakwenda kusalimia vijana Mtibwa Sugar. Bravo Bakari akiwa anazungumza tu, mlinda mlango huyo, ilimpita penalty ya mwisho, alikwenda kuicheza kabisa hiyo hapo.
Lakini ikapita katika mikono yake, imepita katika mikono yake Said Salum akiipeleka Mtibwa katika fainali. Bao ambalo ama penati ambayo imewanyong'onyesha vijana wa Azam Football Club. Kama kawaida VAR ikiwa inaendelea kufanya kazi yake katika matukio tata